Unaoambatana nao siku zote wataathiri usafi wako na hisia zako. Linda maeneo unayoenda na linda, jilinde na aina ya watu unaoambatana nao, kwa sababu kwa kawaida ni rahisi sisi kuvutwa na wale tunaoambatana nao. Kwa hiyo hakikisha unalinda kwenye hilo eneo. Usikae pamoja na wapumbavu, kwa sababu upumbavu unaambukiza kama vile ambavyo hekima inaambukiza, kama vile ambavyo mambo mazuri yanaambukiza, kama vile ufuasi mzuri unaambukiza. Ukifuata wabaya pia utaambukizwa kile walichonacho. Namba 7, usafi wa kingono sio tukio, bali ni matokeo ya aina fulani ya maisha aliyoyachagua mtu kwa kujua au kwa kutokujua. Au mchafu kama tukio na utakuwa msafi kama tukio. Usafi ni matokeo. Kuna aina ya maisha ukiishi yatakutupia kwenye usafi. Kuna aina ya maisha ukiishi hata wanasema mimi nitakuwa msafi, yatakutupia kwenye uchafu. Kwa mtu ajikuti msafi kingono, mtu ajikuti mchafu kingono, bali anatengenezwa au anajitengeneza kuwa msafi au kuwa mchafu. Amen. Kwa hiyo kama utafanya maamuzi binafsi ya kuwa msafi, hautajikuta ukiwa msafi. Kuamua, nikasema maamuzi ni uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima uchague kuwa msafi. Kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama, lakini kuamua ni kukusudia moyoni. Uchaguzi tunaochagua kuwa wasafi ni uchaguzi wenye gharama. Kuwa msafi sio kitu cheap, ndio maana watu wengi sio wasafi. Kwa ukitaka kuwa msafi lazima uwe tayari kulipa gharama. Wakati mwingine utapoteza marafiki na vitu vingine vya aina hiyo. Namba 8 tukasema dunia na mazingira yake sio rafiki kwa usafi. Dunia na mazingira yake sio rafiki kwa usafi. Kwa hiyo kwenye kimsingi kwenye hii dunia ukiamua kuwa msafi ni kama unapingana na kawaida ya dunia. Ndio maana wengine ni mashahidi, hata wengine vijana wenzao wanasema wewe huwezi, wewe unakuwaje binti wa aina hii? Acha mambo hayo, kwa sababu dunia na mazingira yake sio rafiki kwa, na kinyume chake ni sahihi. Dunia ni rafiki zaidi kwa uchafu kuliko usafi. Namba inayofuata, namba 9, namba 9, namba 9. Na hiyo dunia na mazingira yake sio rafiki ni kwa sababu Biblia inasema na dunia yote yakaa katika yule mwovu. Namba 9, uchafu wa kingono utakuathiri wewe na utalichafua jina la Mungu na utamchafua jirani yako. Kwa hiyo ni dhambi au ni tatizo la pembe tatu: mimi, Mungu na watu naohusiana nao. Kuna watu leo hawataki kuokoka kwa sababu kuna mtu ameona anaishi maisha ya kichafu. Kwa hiyo tusiwe binafsi, tusiwe binafsi kwa sababu tunamchafua Mungu kwa aina yetu ya maisha. Namba 10, na nilishia hiyo, uchafu wa kingono ni silaha ya vita mikononi mwa shetani kuharibu na kuua hatima za watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uchafu wa kingono ni silaha ya vita mikononi mwa shetani kuharibu na kuua hatima za watu wa Mungu. Na hapa kuna maneno mawili ya msingi. Namba 1, silaha mikononi mwa shetani. Namba 2, yenye lengo la kuua hatima. Usafi, uchafu wa kingono ni silaha. Uchafu wa kingono ni silaha. Kwa hiyo dhambi za kingono sio matendo ya mwili peke yake, ni kimsingi ni kifaa ambacho shetani anatumia kuua hatima za watu. Shetani akiona una hatima kubwa, akiona una future, moja ya kitu ambacho anatumia sana ni kutumia mambo hayo ya uchafu wa kingono. Moja ya kitu hutumia ni uchafu wa kingono. Uchafu wa kingono unaona uliharibu hatima ya Amnoni na Tamari. Uliharibu kabisa hatima ya Amnoni. Unaona hatima, Amnoni alikatiza maisha yake kwa sababu Ya uchafu wa kingono. Na kimsingi dhambi za kingono zina connection na mauti. Dhambi za kingono zina muunganiko na mauti. Moja ya kitu kinatembea, moja ya dhambi inatembea na mauti ni dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inatembea na mauti, zina muunganiko na mauti. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu ambaye anaendekeza maisha machafu kwenye hilo eneo, huyu mtu anahatarisha maisha yake, mauti kabisa ya mwili, lakini mauti ya vitu mbalimbali. Ukiwa unajihusisha na hayo mambo sana, ukiwa unajihusisha na masuala ya uchafu wa kingono, itaanza kuua hata uchumi. Uchumi wa wengi umeporomoka kupitia haya mapepo, majini, mahaba na mapepo ya zinaa. Kwa hiyo sio jambo la kuentertain kabisa. Amen. Na unaona mtu kama Esau anapoteza haki zake za uzaliwa, anapoteza haki yake ya uzaliwa kwa sababu ya kujihusisha na. Sasa Esau hakufanya dhambi ya kingono, lakini kile alichokifanya kimefananishwa moja kwa moja na dhambi za aina hiyo za kingono. Ndio maana unaona kwenye Waebrania 12:6 anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau ambaye aliuza urithi wake. Kwa hiyo unaona Esau aliuza urithi wake kwa chakula, na imefananishwa kabisa na mtu ambaye pleasure ya muda mfupi inamfanya auze maisha yake, anauza hatima yake. Kwa hiyo dhambi za kingono zinalenga sana hatima. Unaona uchafu wa kingono uliua hatima ya Suleiman. Suleiman alianza vizuri, lakini hakumaliza namna ambavyo Mungu alikusudia amalize. Lakini pia unamwona mtu kama Yusufu, uchafu wa kingono ulitaka kula hatima yake, Mungu akamsaidia, Mungu akamuokoa, Mungu akamponya. Kwa hiyo shetani aliona Yusufu atakuwa mtu mkuu, akamletea namna ambayo anaweza akatrade ukuu wake, akauza ukuu wake kwa pleasure na mafanikio ya muda mfupi. Na nikaongea hapa, tunaongelea sana kuhusiana na kuaminiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kuamua na kudhamiria kuwa msafi ili kuaminiwa na Mungu kwa mambo makubwa. Miili yetu ni kwa matumizi, ni kwa ajili ya matumizi ya Roho Mtakatifu pekee. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mwili wako ni kwa ajili ya matumizi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu mwili wangu na wako ni kwa ajili ya matumizi ya Roho Mtakatifu. Na moja dhambi inaharibu sana mwili ni dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa inauharibu mwili ambao kazi yake ni matumizi ya Roho Mtakatifu. Na kama utauthamini mwili wako kwa kiwango cha juu sana, hautautumia mwili wako kwa zinaa. Na kama utajua umebeba nini kwenye hatima yako, itakufanya kuuthamini mwili wako kwa kiwango cha juu sana. Amen. Sasa miili yetu na nguvu iliyo nyuma ya miili yetu ni silaha mkononi mwa shetani au ni silaha mikononi mwa Mungu. Mungu hana silaha duniani. Moja ya silaha alionayo, silaha alizonazo Mungu ni mwili wa kwangu na wa kwako. Shetani pia silaha alionayo ni miili yetu. Kwa hakikisha unautunza mwili wako kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Warumi 6:13 anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai. Nguvu nyuma ya viungo vyetu ni silaha. Kila kiungo cha mwili kina nguvu nyuma yake. Mfano, macho yana nguvu ya kiroho ambao Mungu akiyatumia anatumia kutuonyesha mambo ya rohoni. Shetani akiyatumia anatumia kuonyesha uharibifu. Bwana asifiwe sana. Masikio yana nguvu ya kiroho. Mungu akiyatumia anatumia kutusikizisha na kutufeed roho zetu. Shetani anatumia masikio kuharibu roho za watu. Kila sehemu ya mwili wa mwanadamu inaweza kutumika kwa nguvu ya kiroho. Kwa hiyo njia rahisi ya kuruhusu mwili wako utumiwe na nguvu za Mungu ni kujitunza kwa usafi wa kingono.
Njia rahisi ya kutumiwa na Mungu kwa nguvu, njia mojawapo, moja ya muhimu sana ni kuamua kujitunza mwili wako kwenye haya masuala. Lakini pia njia rahisi ya kutumiwa na shetani ni kujiachia mwili wako. Ndio maana wale watu ambao wanatumiwa, wamejiingiza kwenye ibada za kipepo na wanatumia nguvu za giza, wale watu moja ya kitu kinawaongezea nguvu ni zinaa. Unashangaa mwanamuziki anayetumia nguvu za giza kabla hajaenda kuperform anahakikisha amefanya zinaa, alafu ndipo anaenda kuperform, na unashangaa anavyopata kibali. Ndivyo ilivyo. Kama unataka Mungu akutumie, epuka dhambi ya zinaa. Bwana asifiwe sana. Unapochafua mwili wako kwenye ili eneo la kingono, hata kama utakuwa una maombi mengi, hautafurahia matokeo ya maombi yako kama utakuwa unacheza na hii dhambi. Kwa sababu moja, dhambi inanyonya nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ni dhambi za kingono. Na hapa siongelei tu kuzini peke yake, kuangalia pornography, mazungumzo mabaya, mawazo ya kingono, hivyo vitu vyote vinanyonya sana nguvu za Mungu. Ndio maana Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako. Suleiman alikuwa na nguvu za Mungu. Suleiman alikuwa ni mtu mkuu sana, lakini angalia anachotuonya mwisho kabisa wakati anaandika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 3. Angalia anaonya Suleiman, anasema usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Maanake usiwape wanaoua hatima. Kwa nini anasema wanaoharibu wafalme? Kwa sababu Suleiman alikuwa mfalme na alikuwa anajua nimeharibikiwa kwa sababu ya wanawake, na vice versa hivyo wanaume, kwa maana ya zinaa. Usiwape wanawako nguvu. Unajua kuna kitu ambacho tunaweza tukawa tufahamu. Unaposhiriki zinaa, unapofanya zinaa, ngono, unagawa nguvu, una transfer nguvu, unahamisha nguvu. Njia rahisi ya kuhamisha nguvu ni njia hiyo ya kupoteza nguvu na kupokea nguvu ni hiyo. Maana yake nini? Nje ya Mungu unapoteza nguvu za Mungu, unapokea nguvu za adui. Njia rahisi ya kupokea mapepo alionayo mtu ni kulala naye. Njia rahisi kabisa ya kupokea mapepo yote, maroho yote ya ukoo ni kulala naye, kwa sababu kulala na mtu maana yake mnashirikiana damu. Anasema mjue kuwa anayelala na kahaba amekuwa mwili mmoja, amekuwa roho moja na kahaba. Kwa njia rahisi ya kushare roho za ukoo wa mtu, kama kulikuwa na maroho yanamtesa, njia rahisi ni kulala naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uzinzi sio kitendo tu cha kimwili, ni zaidi ya hapo, ni jambo la kiroho. Ndio maana maandiko wakati anaelezea zinaa yanaitofautisha na dhambi zote. Kwa hiyo sije kusema dhambi zote ni sawa tu, uzinzi ni sawa tu na uongo, ni sawa tu na kuiba hela ya mtu, ni sawa tu. Sio sawa, na ni kimaandiko. Dhambi zote ni sawa kwa mtazamo mmoja au miwili. Mtazamo wa kwanza, dhambi zote ni sawa kwa sababu kila dhambi isiposhughulikiwa destination yake ni moja, itampeleka mtu mahali pamoja, jehanamu. Lakini dhambi zote ni sawa kwa sababu kila dhambi ni kazi ya msalaba ndio itafanya ishughulikiwe. Lakini linapokuja swala la madhara na uharibifu wa maisha ya mtu, dhambi zote si sawa. Namna ambavyo zinaharibu moyo wa mtu, dhambi si sawa. Namna ambavyo zinaua hatima, dhambi zote si sawa. Ndio maana maandiko yanasema kila dhambi, kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 anasema kila dhambi afanyayo mtu hutenda nje ya mwili wake. Kila dhambi, unaona ameweka box la kwanza la kila dhambi. Alafu anasema lakini afanyaye zinaa, anaitoa kwenye lile boksi zinaa, anaihamishia boksi lake. Anasema lakini afanyaye zinaa anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, kinyume na mwili wake, anauharibu mwili wake. Na huo uharibifu ni upi hasa? Anauharibu mwili kama hekalu la Roho Mtakatifu.
Kwa sababu anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu. Kwa kama tunataka kutembea na nguvu za Mungu, Mungu wa kweli, moja eneo la kulinda ni eneo la dhambi za kingono. Kama kuna kitu kinanyonya nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ni masuala ya kingono, dhambi za kingono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa njia rahisi ya kuruhusu mwili wako utumike kwa nguvu za Mungu ni kujitunza kwa usafi wa kingono. Unajua hata hawa hizi ma spiritual men, spiritual woman. Unajua moja ya mlango rahisi kumpata mtu, mtu akishaanza kujihusisha na uchafu wa kingono ni straight. Kabla hajajihusisha na uchafu wa kingono, zinapata shida, zina struggle kuanza kumtesa mtu. Zina struggle hata kama huyu mtu anaweza asiwe mwombaji sana, lakini hajajihusisha na dhambi za kingono, zile mapepo mwanaume, mapepo ya kike, majini ya kiume na ya kike yanapambana sana. Mimi nafahamu watu ambao alipoanza tu kujihusisha na dhambi za kingono ndio mwanzo wa kuanza kuota analala na mwanaume, analala na mwanamke. Kwa sababu moja ya mlango mkubwa sana unaofungulia nguvu za giza ni dhambi za kingono. Na nafahamu watu ambao alipoanza kujihusisha na masuala haya ya dhambi za kingono ndio mwanzo wa uchumi wake kuporomoka. Kwa sababu dhambi za kingono zinaua hatima. Angalia hatima za ndoa nyingi zimefia wapi? Kupitia huko. Angalia hatima za familia. Familia ilikuwa inastawi, unaona future ya familia. Unaona kabisa hii ndoa inaenda mahali, mpaka mwanaume alipokuwa na nyumba ndogo ndio kifo cha ile familia. Ndio watoto wakaharibikiwa. Dhambi za kingono zinaua hatima. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Ruben, alisema mtumishi wa Mungu jana. Ruben akapoteza ukuu wake kwa sababu ya dhambi za kingono. Mwangalie mtu anaitwa Samson. Samson anajua kabisa ya kwamba Delila anataka kumuua. Samson si kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua kabisa ya kwamba Delila amekusudia kumuua. Kwa nini? Mara ya kwanza inawezekana labda alikuwa ajui. Ambia nionyeshe asiri ya nguvu zako. Delila, nionyeshe asiri. Akafikiri labda ni upendo. Kamwambia akatenda. Yaani unamwambia mtu nionyeshe wewe huwa unakufaje. Unamdanganya, mimi niwekee majivu kwenye chakula. Alafu unakuta amekuwekea majivu kwenye chakula. Huyo maana yake anataka nini? Anataka kuua. Alafu kesho tena nakwambia umenidanganya, nionyeshe ukweli. Unamwambia mimi sasa ukinifunga miguu nakufa. Unakuta amekufunga. Maana yake umeprove anataka nini. Kwa hiyo unakuta kuna attempt kama tatu ambazo zilikuwa zina prove kabisa Delila amekusudia kumuua. Lakini Samson kwa sababu aliendelea kuweka ukaribu na kwenye mazingira, na kimsingi ile dhambi ya kingono ikapofusha ufahamu wake, akili yake ikapotea. Akajisema mwenyewe kabisa, mimi ukitaka kuniua fanya 1, 2, 3. Na Biblia inasema wazi kwenye Waamuzi 16:16, anasema kwa sababu ya maneno ya ubembelezi roho ya Samson ikadhikika mpaka ikafa. Roho ya Samson ikafa. Maana yake kuna hali ya kufa ilitokea ndani ya roho yake. Nini kikatokea? Akasema kitu ambacho kikamuua. Na unaona hatima ya Samson inaharibiwa. Mungu hakukusudia Samson afe kifo cha aina ile. Mungu hakukusudia Samson aishie vile, lakini dhambi za kingono zikaua hatima ya Samson. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini wewe ambaye unasikia hili neno, Mungu amekusudia kuepushe na hatima kuuawa. Kwa usicheze kwenye hilo eneo baada ya hapa. Namba 11, namba 11. Namba 11. Uchafu wa kingono ni hali ya moyoni kabla ya kuwa hali ya kimatendo. Uchafu wa kingono, saidie kumwamsha jirani yako ambaye analala. Uchafu wa kingono Ni hali ya moyoni. Msaidie, mwamshe. Inawezekana shetani anampiga usingizi ili asisikie kitu kinachomhusu na kumsaidia. Uchafu wa kingono ni hali ya moyoni kabla ya kuwa hali ya kimatendo. Kwa hiyo namna sahihi ya kuishughulikia inaanzia moyoni pia. Namna sahihi ya kuishughulikia. Ukiona mtu mchafu kingono nje, shida iko imeanzia moyoni, haijaanzia nje. Au mchafu kwanza nje, unakuwa mchafu kwanza ndani, alafu ndani ndio panafanya unakuwa mchafu nje. Kuna namna huyu mtu moyo wake ulishaanza kuchafuka, alafu mwisho matendo moyo ukaachilia hicho ambacho umekiachilia. Mathayo sura ya 19, Mathayo sura ya 15 mstari wa 19. Mathayo sura ya 15 mstari wa 19. Anasema kwa maana moyoni, wapi? Moyoni hutoka. Moyoni hutoka mawazo mabaya. Moyoni hutoka uuaji. Uuaji ni kitendo cha nje, si ndio? Lakini kinatoka wapi? Moyoni. Alafu anasema moyoni hutoka uzinzi. Moyoni hutoka uasherati, wivi, ushuhuda uongo na matukano. Uchafu wa kingono unaanzia moyoni. Bwana asifiwe sana. Niamshia mabinti. Uchafu wa kingono unaanzia moyoni. Na moyoni ndiko tunaposema moyoni, maana yake ni kule ambako mambo vitu huanzia. Chanzo uko ndani ndio kuna chanzo. Ndio Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Kwa shida ya uchafu nje huwa inaanza kwanza moyoni. Kwa maana yake namna ya kushughulikia uchafu nje ni kushughulika kwanza na moyoni. Moyoni pia tunaweza tukaiweka kwa lugha ya mfano, moyoni ni sirini. Sirini. Sirini pia ni moyoni. Kwa namna sahihi ya kushughulika na uchafu wa kingono ni kuanza kushughulika na vitu vyetu vya sirini. Nitaeleza mbele mambo ya sirini. Unajua mambo yanayoathiri mioyo yetu kwanza ni yale ambayo tunayafanyaga sirini kwanza. Ndio maana maandiko yanasema na baba yako aonaye sirini. Unajua maombi ni swala la moyoni kwanza kabla ya nje. Ndio anasema wewe usalipo jifungie, tafuta chumba chako cha siri, usali mbele ya baba yako, na baba yako aonaye sirini atafanya nini? Atakujaza. Maana yake maombi kwa Mungu ni swala la moyo kwa moyo kwanza. Ule moyo kwa moyo ambao unampelekea mtu kuomba ndio unafanya tukio la nje la maombi. Na ndivyo ilivyo dhambi za kingono. Moja ya mahali zinaanzia ni moyoni, lakini pia ni sirini. Kwa hiyo moja ya namna ya kushughulika na dhambi za kingono ni kuanza kujifunza kushughulika na maisha ya sirini. Nitaeleza vizuri. Unajua watu wengi tuko bize kutaka maisha ya wazi tuonekane wasafi, tunapuuza maisha ya sirini. Na ndio maana wengi tunajikuta mtu anaonekana msafi lakini sirini amepuuza, anaishi maisha machafu. Facebook anaonekana msafi, status anaonekana msafi, kanisani anaonekana msafi, lakini sirini ni mchafu. Na hii si sawa. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kushinda dhambi za kingono, lazima uanze kuwa conscious na usafi wako sirini. Yaani maisha yako ya sirini uyape umuhimu kuliko maisha ya wazi, utashinda. Lakini ukiwa unapuuza hawanioni, hawanioni, yani ukiwa na hii hali hawanioni, utafeli. Kwa sababu kwa hakika mara nyingi hatukuoni kuliko tunavyokuona. Na unajua watu wengi ni wachafu kingono. Wengi makanisani ni wachafu. Wale ambao umefanikiwa kuwajua inawezekana wafike hata 3% ya wachafu walioko. Wengi wanafanikiwa kujificha.
Maisha yao ya uchafu wa kingono wengi, 99%, kwa sababu by nature dhambi za kingono ni dhambi za siri. Hata wale ambao unawajua umesema yule anafanya uzinzi na fulani, haukuwaona kwenye action. Action ni action ya siri. Kwa hiyo namna ya kushughulika na dhambi hii, lazima kushughulika na vitu vya sirini, lakini pia sirini ni moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 43 mpaka 45. Ndio maana jana tulisema wakati tunajibu maswali, muogope mtu ambaye anataka siri. Yaani kijana wa kiume, wewe binti, anataka muwe na siri. Yaani siri. Muogope mtu aina hiyo, kwa sababu sirini kuna uovu mwingi. Uovu unaanzia sirini. Muogope mtu wa aina hiyo. Luka sura ya 6:43, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Maana yake ukiona matunda mabaya, ukiona unateswa na matunda mabaya, ujue mti ni mbaya. Kule kwenye chanzo kuna shida, sababu dhambi za kingono zinaanzia sirini. Anasema kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Ndani ya mioyo yetu kuna bank, kuna hazina, kuna mahali pa kuhifadhia vitu. Kwa mtu mwema, ule wema unaona nje unatokea kwenye hazina. Kwa maana yake namna ya kuwa mtu mwema ni kuanza kuwa na hazina njema. Bwana asifiwe sana. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo, hazina ya moyo hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo. Sema hazina mbovu ya moyo. Asema hazina njema ya moyo. Kwa mtu katika hazina mbovu ya moyo hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaeleza mbele namna ya kushughulika na uchafu wa kingono ni kuanza na kushughulika na hazina za mioyo yetu. Na ukitaka kujua uchafu uko karibu, cheki huku ndani yako ni vitu gani vinapopo, maana yake uchafu uko karibu. Kwa hiyo nilikuwa naeleza tu swala la usafi wa kingono ni swala la moyoni kabla ya kuwa hali ya kimatendo. Twende kidogo, tuendelee kidogo sehemu inayofuata. Nini maana ya uchafu au usafi wa kingono? Nini maana ya usafi wa kingono? Wakati naeleza usafi nitakuwa naeleza pia na uchafu. Sawa? Kwa wakati mwingine nitakuwa naeleza uchafu ili uelewe usafi, lakini nikieleza usafi utaelewa uchafu. Sawa, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nini maana? Na hapa hii maana nitaisema kwa mitazamo unajua mwanzo nilisema mtazamo wa kwanza wa usafi, si ndio? Tunakumbuka kuepukana na uasherati, tamaa na vitu vile nilisema mwanzo kabisa. Hapa tunaingia kwenye kama mtazamo mwingine wa nini maana ya usafi wa kingono, alafu nitaeleza tena mtazamo wa tatu wa nini maana ya usafi wa kingono. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumezunguka kote, sawa? Alafu tutaingia kwenye kuangalia namna ya kujilinda na hilo eneo. Nini maana ya usafi wa kingono au uchafu wa kingono? Mtazamo wa kwanza nitautoa kwenye maandiko yale yale na mengine nitaongezea ambayo tulisoma mwanzo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Anasema hivi: viueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Viueni viungo vilivyo vya kidunia. Alafu angalia sasa hivyo viungo anavyovitaja: uasherati, Uchafu, tamaa, mawazo mabaya na kutamani. Viungo vya kidunia: uasherati, uchafu, mawazo mabaya, tamaa mbaya, mawazo mabaya, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Waefeso sura ya 3 mstari wa 3 na wa 5. Tulisoma hii pia. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama wastahilivyo watakatifu. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo. Angalia neno alitumia pia, urithi katika ufalme. Alafu kumbuka Esau alipoteza urithi wake. Kwa hiyo unagundua dhambi za zinaa zinakupotezea urithi wako katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno matano ambayo tunaweza kuyapata kwenye hayo maandiko ambayo yanabeba maana ya uchafu wa kingono.